Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'illahi al-mursalin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sisi Mashia imekuwa ni mazoea kwetu kuangata tuhuma, kwa sababu msiba wetu ulianza kitambo kutoka alipokufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu sisi katika tarikhi ya Kiislamu tulikuwa ni wapinzani wa dola iliyotawali, na upinzani siku zote ni lazima uvumilie na ulipe kodi ya propaganda za watawala na kunyanyaswa na watawala. Vile vile ni lazima uvumilie tuhma na masingizio ya wafuasi wa utawala ule. Na nyakati hazikubadilika wala hakukhtalifiani baina ya yeo na yana wala baina ya yana na yuzi, ila ni kwa kutulia yale mashambulio au kuhafifika na mara nyingine kuzidi. Lilozuka pia katika zama zetu hizi ni kwamba Mashia walifanya dhambi kubwa na maasia ambayo kwamba ni mazito kusamehewa kwa watu, ni kuwa Mashia katika nchi ya Irani walifanya thaura kwa fatwa ya kiongozi wa dini, wakampindua shah wao. Ulimwengu wa magharibi ukakasirika, Mayahudi wakakasirika, na wingi katika watawala wa dola za Kiislamu wakakasirika. Ikawa ni lazima kuanze zita na dola ya Kishia pamoja na Ushia. Hakukupita muda na waandishi nao na watafiti miongoni mwa watesi wa Mashia wakakasirika nao, kukazuka mawimbi mapia ya mashambulizi na ya tuhma, yakawa yakariri yale yale ya zamani kwa nguo mpya. Katika tuhma ziloinuliwa na kina Islam Ilahi Dhahir na kina Al-Khatib na wenye kufuata nyayo zao, ni kuwatuhumu Mashia kwamba Mashia hawaitakidi Qur'ani iliyoko, bali Mashia wana msahafu wao, au mara nyingine tukawa tuambiwa Mashia twaitakidi hii Qur'ani iliyoko kwamba ima imepunguzwa au imezidishwa. Na dalili ni kwamba katika zitabu za Kishia za hadithi, za tafsiri, muna hadithi ambazo kwamba zadai kwamba Qur'ani imepatikana na tahrif, imepondolewa. Kwa hivyo ni lazima wawe Mashia waziamini hadithi kama hizi na wana itikadi nazo. Miaka hii twaona mashambulizi yamezidi sana kutoka pande mbalimbali kushambuliwa Mashia, na kwa kaririwa zile zile tuhuma za zamani na zilizokuya baada ya intisari ya thaura ya Irani kuwekezwa kwa Mashia. Wako waliounga mkono Ushia katika wanazuoni, wako walouridhia Ushia katika wanazuoni, japokuwa hawakuwa Mashia, walinyamaa wakahudhuria hafalati za Ushia. Hata wale wanazuoni walokufa si kitambo waliweza kusimamisha Mihadhara kwa ajili ya kuutetea Ushia, na wale walioko nyuma yao wawapikia ujungu wakasimama kuutukana Ushia baada ya kuwa wao au wanazuoni wao waliupokea Ushia. Katika mazungumzo yangu haya nitakalo kulifikia ni kupambana na hii propaganda ya zamani na ya sasa, si ya yeo wala si ya yuzi kama nilivyowaambia, nayo ni propaganda ya tahrifu al-Quran, ambao kwamba ni wimbo tunaousikia mara nyingi kwa kila anayetaka kuutukana Ushia, kwa kila anayetaka kuukosoa Ushia, kwa kila anayetaka kuutia doa Ushia. Huwa la kwanza linaomshopoka kwenye ulimi ni kwamba Mashia hawaamini Qur'ani hini, Mashia wana Qur'ani yao, Mashia wana msahafu wao. Sasa yeo katika mazungumzo yangu nataka kuyazungumza haya mambo ya tahrifu al-Qur'an kwa urefu, kwa upande wa Mashia na kwa upande wa Masunni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba aniafikie katika kuyabaini mambo kama haya. Lengo ni kujiweka wazi na kuweka wazi Ushia na Mashia wana imani gani kuhusu Qur'ani. Si majibizano wala si katika malengo kupigiana mayowe, kwa sababu ule mwenye kuimba wa Kiarabu alinena, walau kullu kalbin awa alqamtahu hajaran lakana as-sakhru mithqalan bidinari, lau kila jibwa akiluluma utamwakiza jiwe, basi itakuwa majiwe huzanywa mithqali kwa dinari moya, kwa sababu walulumao ni wingi na watakao kunena na kupuzukwa ni wingi. Shabaha ni kutaka kuwafahamisha watu ni nini kinachoendelea na Mashia wana imani gani kuhusu mambo ya kupotolewa Qur'ani, yani tahrifu al-Qur'an. Mazungumzo yangu nitayagawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa ni kama utangulizi, ni kama mukaddima, ni kama madkhal, maingilio. Tutajaribu katika sehemu hii kuweka wazi baadhi ya zitu ili kumwandalia msikilizaji aweze kuelewa yale yatakayokuzungumzwa katika sehemu mbili zitakazokuja. Kwa hivyo sehemu ya kwanza tuweza kuiamkua mukaddima, tuweza kuiamkua madkhal. Sehemu ya pili itakuwa mazungumzo yetu ni ashia wa tahrif, ni mashia na suala la tahrifu al-Quran, kupotolewa kwa Quran. Sehemu ya tatu itakuwa ni as-sunna wa tahrif, ni masunni na suala la kupotolewa kwa Qur'an. Hizi ni sehemu tatu. Sehemu tatu kama hizi ni ndefu, si fupi. Kwa hivyo nitajaribu kuwaomba wasikilizaji wawe na subra ikiwa wataka kujua ukweli wa mambo, kwa sababu masala ya kubainiwa ya kielimu huwa yataka utulivu, yataka urefu katika kufafanuliwa. Ama ikiwa ni masala ya kimizozo huweza kuzungumza dakika 5 na dakika 10 tukamaliza. Kwa hivyo ikiwa tutatafuta ule ukweli wa mambo uko wapi, kwa hivyo tuwe na subra kuzifuatilia hizi halaka tatu zitakazokuendelea za kuhusu tahrifu al-Quran. Nikianza na halaka ya kwanza au sehemu ya kwanza kuhusu utangulizi, hapa nitaeleza vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ni yataka tuelewe kwamba sisi tunapozungumza suala la tahrifu al-Quran, yani kupotoshwa kwa Quran, twazungumzia suala miongoni mwa masala ya elimu inayojulikana kwa jina la ulumul Quran.
Hii ndio sehemu lazima tuijue ni ipi, kwa sababu tahrifu alquran ni maudhui muhimu katika maudhuat za ulumi alquran. Kitu cha kutekesha bali cha kuliza na kustaajabisha ni kwamba hawa wapinzani katika urongo wao, katika upotofu wao, katika kutupa zile propaganda zao ambazo kwamba hawajali kwamba watakuya kukashifika yale wayanenayo na kuzitezea akili za wainga, ni yeo twasikia katika baadhi ya mihadhara iliyozungumzwa kwamba mashia hawana ulumi alquran. Na huu pia nawaambia si wimbo mpya. Si kitambo sana pia tulisikia mashia hawana ilmu alhadith. Nyuma huko tulisikia kwamba mashia hawana elimu yoyote. Haya sitaki kuyajibu mimi kwa sababu yamejibiwa na yaweza kuya mahala pake tukayaeleza. Lakini mimi nataka kufahamisha tu mashia inavyodaiwa hawana ulumi alquran, na huyo anayeweza kusimama mbele za watu akanena maneno haya, na filhali wao wadai kwamba wamiliki zitabu za kishia, wakiwaambia na watu kwamba sisi hatuna zitabu za kishia, kisha asimama mbele za watu awaambia watu kwamba mashia hawana ulumi alquran. Nini ulumi alquran? Ulumi alquran yamaanisha mkusanyiko wa maudhuat tofauti mbalimbali yanayohusu kuisoma Qur'ani. Maudhuati haya mbalimbali yakikusanywa ndio yanaamkuliwa ulumul Qur'an. Ndani ya ulumul Qur'an yaingia ilmu tafsiri, kufasiriwa Qur'ani. Ndani ya ilmu ulumul Qur'an kuna ilmu al-i'jazi, masala ya miujiza ya Qur'ani, masala ya makia na madania, masala ya asbabi nuzuli, sababu za kuteremka aya za Qur'ani, masala ya nasikh na mansukh, masala ya uandishi wa Qur'ani, arrasmu alqur'ani, masala ya qiraat, ziraa ziliyoko katika Qur'ani, na masala ya i'rabu ya Qur'ani au masala ya kibalagha ya Qur'ani. Hizi ndio ulumi alquran. Wanazuoni wako waliozitangamanisha mahala pamoja, wako waliozitunga kila maudhui wakatunga utungaji ambao kwamba ni mustaqil wa kipekee. Hizi ndio tunaoambiwa mashia hatuna. Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi mnaowasikiliza hawa, na yeye anayezungumza haya hazioni zitabu za tafsiri zilizoko katika maktaba za Kiislamu za mashia? Hiyo ni sehemu katika ulumi alquran. Hayaona zitabu za mashia zimezotungwa katika ulumi alquran kadha wa kadha? Kama hayaziona, hupata iye ushujaa wa kusimama akawaambia watu mashia hawana ulumi alquran. Kama ameziona, hupata iye ushujaa wa kunena urongo mbele za watu kwamba mashia hawana ulumi alquran. Hii ndio ile kama alivyoambiwa ile, fa in kunta ta'lamu fa in kunta tadri fatilka musiba wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam. Ikiwa wayua kwamba mashia wanao ulumi alquran, hono ni msiba wa kutojali kunena urongo mbele za watu, kisha ukasimama ukahuambia watu ni warongo na wewe wanena urongo mbele za watu. Ikiwa ulikuwa huyui kwamba mashia wanao zitabu kama hizi, falmusibatu a'zam, msiba ni mkubwa zaidi. Huwa iye ukasimama kwa ina la uzungumzaji mbele za watu, wataka kukosoa madhahabi na kuyatukana madhahabi, na wewe huya yayua madhahabi wala huziyui zitabu za hawa wenye madhahabi. Msiba ni mkubwa zaidi, na msiba si kwako, kwa sababu wewe huyui unalolifanya. Msiba ni kwa huu umma ambao kwamba mwautezea kwa kuupeka huku na huku. Yeo mkiuambia ushia ni sawa, yeo mkiuambia ushia ni ukafiri, kesho mko kwa mawahabi, kesho mwatetana mawahabi. Haya ndiyo misiba mikubwa ya umma kama huu. Mahali kama hapa sitaki kurefusha kuhusu masala kama haya, lakini kwa kukusaidia wewe msikilizaji na huyo asimamao mbele za watu, Nitapenda kuwapa zitabu za ulumi alqurani za Mashia bila ya kurudi nyuma sana. Kuna zitabu zilotungwa zilopotea kama za kina Aban bin Taghlab kuhusu ulumi alqurani, lakini nitakupa mfano zitabu 6 7 peke yake. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Asharifu Radhi. Sharifu Radhi kwa wasomuyua ndio ule aloikusanya Nahjul Balagha, mwanachuoni maarufu wa Kishia. Huyu ana kitabu akiamkua Talkhisul Bayani fi Majazatil Quran. Hiki ni kitabu ambacho azungumzia maudhu min maudhuati ulumi alquran, nao ni kuhusu majazi katika Quran, yani janib balaghi, upande wa ilmu albalagha. Kitabu cha pili ni cha Ash-Sheikh al-Mufid, na nafikiri nikizungumza Sheikh al-Mufid ni maarufu sana katika wanazuoni wa Kishia. Huyo ana kitabu akiita Al-Burhanu fi Ulumi al-Quran. Yeye Sheikh Mufid ana kitabu akiita Al-Bayanu fi Ulumi al-Quran. Mwanachuoni mwingine tukiwa hata wa zamani, As-Sayyid al-Khui, anayemwamkua Bwana Khui, anaitumia kitabu chake katika kutukania Mashia na kitabu cha Ulumi al-Quran. Kisha pale pale asimama mbele za watu awaambia Mashia hawana Ulumi al-Quran, kwa sababu kitabu al-Bayan au tafsiru al-Bayan juzu ya kwanza ya Sayyid al-Khui si tafsiri kwanza, yote ni madkhal ya ulumi al-Quran. Amejadili masala mbalimbali yanayohusu ulumi al-Qurani, masala ya naskhi, masala ya i'jaz ya miujiza ya Qurani, masala ya qiraat, masala ya tahrifu al-Qurani na mengineo. Kitabu al-Bayan ambacho kiko katika mikono yake, ataka akisome kwa uzuri akielewe. Kitabu kingine ni At-Tamhidu fi Ulumi al-Quran, kitabu kikubwa ambao kiko zaidi ya juzu 4, kimetungwa na mwanachuoni maarufu katika nyanja za Qurani wa Kishia, Sheikh Muhammad Hadi Ma'rifa. Kitabu kingine ni Ulumul Quran au Muhadharatun fi Ulumil Quran cha As-Sayyid Muhammad Baqir al-Hakim, huyu ni mwanachuoni maarufu wa Kishia. Kitabu kingine ni Mujazu Ulumil Quran, kimetungwa na mwanachuoni wa Kishia Ad-Daktur Daud al-Attar, mwanachuoni maarufu wa Kishia. Kitabu kingine cha Ulumi al-Quran ni Al-Muyassaru fi Ulumi al-Quran, juzu ya kwanza imetoka, juzu ya pili yaendelea kuandikwa, kimeandikwa na Abdul Rasul Al-Ghaffar au Ad-Daktur Abdul Rasul Al-Ghaffar. Kitabu cha mwisho bila ya kurefusha ni Tarikhul Quran wa Ulumuhu, kimezoandikwa na mwanachuoni wa Kishia anayejulikana kwa jina la Abul Fadli Mir Muhammadi. Hizi ni zitabu 6 7 peke yake, sitaki kuurefusha wakati, zinaozungumzia masala ya ulumi alqurani. Na hawa wapia wamezuzuka wanaotaka kuutukana ushia, wasimama bila ya kujali, bila ya kuona haya, bila ya kujihifadhi uwinga wao na kuusitiri uwinga wao, wakataka kuikashifu mbele za watu wakinena kwamba mashia hawana ulumi alquran. Hizi ni zitabu siyui katika listi ya zile zitabu za kishia mulizonazo, hizi munazo, na kama hamuna fanyani bidii muagizie, hata kama ni kwa ambasada ya Saudia Nairobi, yaweza ikawasaidia kuwapa kama inavyowapa zingine. Hii ni nukta ya kwanza muhimu kuhusu ulumi alquran, na kwamba tahrifu alquran ni sehemu ya ulumi alquran. Nukta ya pili ni atahrifu lughatan wa istilahan. Naomba tena msikilizaji asichoke kuniandama katika zitu kama hizi, kwa sababu zitatusaidia sana mbee kuonesha vipi tahrif iko katika zitabu za watu wote wanaozozana kwenye masala kama haya. Tahrif, neno la tahrif katika lugha ya Kiarabu lamaanisha imalatu shay'i waludulu bihi an ghairi mawdhi'ihi, ni kukipondoa kitu au kukiondosha mahala pake pale kilipo. Ni lazima kiondolewe kitu kama kile, au kukiondoa kitu kama kile ndiyo kunaitwa tahriful shay. Na maneno Wakati tunaponena harafa alkalama tahrifan, yamaanisha kwamba badalahu au sarafahu an maanahu, ameyapondoa maneno kwa maana ameyabadilisha na ameyaondosha kwenye maana yake. Hili ndio tahrif katika lugha kwa ufupi. Kwa hivyo tahrif kilugha katika maneno ima iko kwenye kuondosha matamko ukaweka matamko mengine, au iko kwenye kupondoa maana ya matamko ukaweka maana mengine, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Qur'an, minal ladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi, wale ambao kwamba ni katika Mayahudi huyapondoa maneno na maana yake, yani maneno ni yale yale yapoa tafsiri ambao sio yake. Hii ni sampuli ya tahrif. Na katika sampuli ya tahrif ni kuondosha maneno ukaweka maneno mengine, kama vile tulivyoambiwa kwamba yaktubuna alkitaba biaidihim, waandika kitabu kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanena haya yatoka kwa Mungu. Hii ni tahrif katika lugha. Ama katika istilahi ya ulumi alquran, wakati tunapotumia tamko la tahrif hutumiwa katika maana mawili. Mara katika at-tahrifu al-ma'nawi, kupondoa maana ya maneno bila ya kugusa matamko, na mara inakusudiwa at-tahrifu al-lafdhi, kupotoa matamko katika maneno. Zote mbili hizi, lakini mara nyingi yakusudiwa maana ya pili katika tahrifu al-Quran, katika ulumi al-Quran. Wanazuoni wa ulumi al-Quran wanapoita masala ya tahrifu al-Quran huwa wakikusudia upotoaji wa kimatamko zaidi kuliko kukusudia upotoaji wa kimaana. Ingawa katika utumiaji wa Qur'ani, ukifuatilia aya za Qur'ani utalipata tamko la tahrif halikutumika kwenye matamko, limetumika kwenye kupotoa maana. Huwezi kupata aya katika Qur'ani imezokuya kueleza kupotolewa matamko ikatumia neno la tahrif, imeeleza kwa matamko mengine. Ala kulli hal, hii ni katika lugha na katika istilah. Kwa hivyo tahrif tunaoizungumzia hapa, wakati tunaponena tahriful Qur'an, twajadili suala la kupotolewa Qur'an, kubadilishwa Qur'ani, kugeuzwa Qur'ani, kutezewa Qur'ani, sawa sawa ikiwa ni upande wa kimaana au ikiwa ni upande wa kimatamko yake. Upande wa kimaana na kusudia kupotolewa Qur'ani, kufasiriwa kwa tafsiri sio iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufasiriwa tafsiri ambazo kwamba ziko kinyume na misingi ya kilugha, ziko kinyume na misingi ya kidhuhur ambayo pia yarudi katika lugha. Hii ni kupotolewa kimaana, au ni kupotolewa kimatamko kwa maana ya kuondoshwa tamko likawekwa lingine, au likapunguzwa au likaongezwa, kama namna tutakaokuya katika nukta itakayokufuatia. Hili ndio suala la tahrifu al-Qur'an. Ikiwa maana ya tahrifu al-Qur'an ni hii, tutaweza kuigawanya hii tahrif kama walivyoigawanya wanazuoni wa tahrif wa ulumi al-Qur'an. Wanena kwamba tahrif yagawanyika zigawanyo ziwili. Kuna at-tahrifu al-lafdhi, kuna na at-tahrifu al-ma'nawi. At-tahrifu al-lafdhi wakusudia ni kuikosoa Qur'ani kimatamko kama nilivyoeleza nyuma. At-tahrifu al-ma'nawi wakusudia ni kuikosoa Qur'ani kimaana, kama wale Mayahudi, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Hizi ni zawanyo ziwili. Kwanza tumepata kwamba kuna kukosoa matamko twaita tahrif lafdhi, kuna na kukosoa kimaana twaita tahrif ma'nawi au iite tahrif tafsiri. Kisha at-tahrifu lafdhi yagawanyika tena zigawanyo sita au zaidi katika matamko. Kuipotoa Qur'ani kimatamko iko sampuli sita. Sampuli ya kwanza twaweza kuiita ni at-tahrifu al-mawdhi'i au at-tahrifu tartibi, kukosolewa kwa Qur'ani katika kupangwa kwake. Na nikitaka kukufafanulia, sisi twajua Qur'ani ni mfululizo wa sura na kila sura ina mfululizo wa aya. Kila sura ina namba, ina na upangaji fulani katika msahafu, na kila aya iko na namba, ina na upangaji wake. Kwa hivyo tunapozungumza Tahrif mara inakuwa ni tahrif maudhi, kwa maana kuondosha kitu mahala kilipowekwa ukakiweka mahala pangine. Hii ni sampuli kwamba Qur'ani ilikuwa imepangwa hivi, wewe ukaibadilisha ukaipanga vingine. Qur'ani ilikuwa imeanza na sura hii kisha ni sura hii, wewe ukapanga kwa mpango mwingine. Mathalan tukichukua suratul Fatiha, mathalan mpangilio wa suratul Fatiha waanza na bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Wewe ukaya ukabadilisha ukanena bismillahir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alhamdulillahi rabbil alamin, tutakwambia wewe umefanya tahrif, na tahrifi hii yaitwa tahrifun maudhi au tahrifun tartibi. Hii ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ya tahrif lafdhi tunaweza kuiamkua ni at-tahrifu alqiraati, kuipotoa Qur'ani katika kuisoma. Hizi ziamkuliwao ziraa siku hizi, kusoma qiraa, mara wengine wakwambia sirata kwa swadi, wengine wakwambia sirata kwa sini, wengine wakwambia zirata kwa zee, wengine wakwambia maliki kwa kuvuta, wengine wakwambia maliki kwa kukata, wengine wakakwambia yataharun, wengine wakakwambia yatharna. Hizi ziamkuliwao qiraat. Hii ni sampuli ya tahrif ya kuisoma Qur'ani kinyume na kile kisomo kilichotakwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, hii twayamkuwa tahrif qiraati. Tatu, twaweza kuiamkua ni at-tahrifu lahji, imetokana na lahjat. Lahja, kutaka kuwafahamisha wasikilizaji, yeo tukikitukua Kiswahili, Kiswahili yeo ni kimoya, lakini kina lahajati, kina lahaja nyingi. Kuna Kiamu, kuna Kitikuu, kuna Kipate, kuna Kimvita, kuna Kizanzibar. Kwa hivyo kila mmoja ana lahaja yake. Mathalan watu wa Amu atakwambia amekuya, ukiwa na mtu wa Mombasa atakwambia amekuja. Sasa hii ni sampuli wakati unapokuja kuisoma Qur'ani kwa lahaja ambayo kwamba sio lahaja. Kama wengine wameweza kwenda kusoma Yaman, waliporudi wakaanza kuswalisha wakinena wagala alladhina amanu, kukaa kutanda gala baada ya kafu ukaibadilisha ukaieta kwa lahja ya Kiyaman ukawa utatuambia gala. Au umekwenda Misri ukirudi baada ya jaa ya jimu ukatuambia ni gaa, na baada ya qulu ukatuambia ya ulu, kama wanenao nahnu naulu zalika, mahala padhali ukafanya zee. Hii ni sampuli ya tahrif, yamkuliwa ni at-tahrifu al-lahji, katika lahja za kutamka. Nne, katika sampuli ya tahrif kuna at-tahrifu tabdili. Tahrifu tabdili yamaanisha kubadilisha neno ukaweka neno lingine. Mathalan mahala pamekuya jaa, wewe ukaondosha jaa ukaweka hadhara. Mahala pameandikwa sara ukaondosha sara ukaweka masha. Sawa sawa, ikiwa ni neno au ni harufu au ni harakati, yani wabadilisha haraka ya fataha waweka kasiri, au wabadilisha kilma waweka kilma chingine. Hii tutayamkuwa ni at-tahrifu tabdili. Tano, at-tahrifu biziyada. Tahrifu biziyada ni kuya ukaongeza aya katika Qur'ani au neno katika Qur'ani au sura katika Qur'ani. Hii ni sampuli ya tahrif. Sita, kuna at-tahrifu bin-naqs, ni kuya ukapunguza, ukaondosha kilma katika Qur'ani, aya katika Qur'ani, sura katika Qur'ani. Hizi ni zawanyo sita za tahrifun lafdhi. Nikitaka kuzirudia mbio mbio, kwanza tumenena ni katika mpangilio maudhi, pili ni katika kisomo qiraati, tatu ni katika lahaja lahji, nne ni katika tabdil, kubadilisha neno kaweka neno lingine, tano ni ziada, sita ni naksi kwa kupunguza. Sasa baada ya kuzifahamu hizi zawanyo sita, tukiongeza na maana zitakuwa ni ngapi? Ni saba. Kipi kilichokuwa na kipi ambacho hakikuwa katika hizi?
Sitotaka kuingia mbeni na bahthi ndefu ya kuthibitisha mambo kama haya, nitayapita mbio mbio. Kwanza, hatuna shaka na hakuna Muislamu atashuku kwamba at-tahrifu al-ma'nawi imetuka katika Qur'ani. Sisi tuamini hivyo na Waislamu wote waamini hivyo kwamba Qur'ani imekosolewa katika kufasiriwa, na dalili niyo kila mmoja hunena lake. Ni maana hizi tafsiri zote zilizoko katika Qur'ani zatoka kwa Mungu? Ni maana madhhabi yote haya yanayotolewa kwenye Qur'ani ndio yataka Mungu? Bila shaka kuna tafsiri sizo za Mungu. Na kariri mtu ayafahamu maneno uzuri, kukosolewa kwa maana ya kuifasiri Qur'ani makosa. Twaweza pia kuiamkua hili ni at-tafsiru birrai, na Mtumi ametukataza vibaya. Hadithi maarufu alituambia, man fassara al-Qur'ana biraihi falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kufasiri Qur'ani kwa mawazo yake, ndio hii tahrif maanawi, hoyo aiandalie makao yake. Kwa hivyo Al-Faidh al-Kashani, kama nilivyowaambia katika tafsiru Safi, na nitarudi ni akariri maneno yake kwa kusudi, kwa sababu watu wamuelewe Al-Faidh al-Kashani ana msimamo gani kuhusu masala ya tahrif. Faidh al-Kashani anena, maa anna khabara at-tahrif mukhalifun likitabillah mukadhibun lah fayajibu radduhu walhukmu bifasad, kwamba wao harufu zake walizisimamisha lakini mipaka yake waliikosoa. Na maana ya kukosoa mipaka ya Qur'ani ni kukosoa tafsiri za Qur'ani, ni kukosoa maksudi ya Mwenyezi Mungu anayokusudia katika Qur'ani. Kwa hivyo tahrif maanawi imetuka katika Qur'ani, kwa maana Qur'ani yafasiriwa makosa. Pili, tahrif maudhui, mpangilio wa Qur'ani. Hii kuna sampuli mbili, moya imetuka, moya haikutuka. Ima ikiwa tutanena katika kupangwa aya za sura ni nadira sana, kwa sababu wanazuoni wingi watuambia aya za sura ni tauqifia kupangwa kwake, yani zimepangwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikiteremka aya, Mtume akiwaambia maswahaba aya hii utaiweka mahala fulani, sura fulani. Kwa hivyo katika mpangilio wa aya wa kila sura hakukupatikana, au ikiwa imepatikana ni nadira sana katika masala ya tahrif maudhui, lakini mpangilio wa sura namna tulionao msahafu yo sio, kwa sababu sote twaelewa Qur'ani haikuteremka hivi, haikupangwa kama namna iliyoteremka Qur'ani. Sura ya kwanza iliyoteremka kwenye Qur'ani ni Iqra. Sura ya pili pengine tutaambiwa ni Suratul Fatiha au Suratul Mudathir au nyinginezo. Zile sura zinaoelezwa na wanazuoni wa ulumi al-Qur'an za mwanzo kushuka, sio yao zilivyopangwa. Na mtu yoyote akirudi katika zitabu za ulumi al-Qur'an atapata mpangilio wa sura kwa namna ziloshuka, kisha na mpangilio wa sura kwa namna zilio kwenye msahafu huu tulionao, utakuta kwamba kuna tofauti. Lakini japokuwa twanena tahrif kama hii imetuka, hii ni tahrif ambayo kwamba haidhuru wala haibadilishi kitu. Hakuna tofauti baina wewe ukiweka Suratul Fatiha mwanzo kisha ukaweka Suratul Baqara, akaya mwingine akaweka Suratul Nasi mwanzo kisha akaweka Qul huwallahu kisha akaweka Yasin, kwa sababu Qur'ani si kitabu ambacho kwamba kina mpangilio wa faslu. Kila sura na kila aya ina maudhui yake mustaqil, haidhuru tafsiri tahrif kama hii. Tatu, kuhusu at-tahrifu al-qira'i, hii pia iko katika zitabu na iko sana kwenye zitabu za Masunni, na insha Allahu taala sitokimbilia mambo kabla ya bado, nitakuya kwenye sehemu ya tatu ya mazungumzo yangu, usunni na tahrif, nioneshe kwamba masala ya qiraat vipi yathibitisha tahriful Qur'ani. Haya yatakuya. Nyingine kuhusu lahaja, bako wamezojawizisha kwamba Qur'ani imeshuka kwa lahaja za Kiarabu zilokujulikana, Hijazia ama Bani Tamim au Bani nani, wako wamezojawizisha mambo kama haya, na tutakuya kuyaeleza mbele kwa urefu ni nani na nani wamezonena waweza kubadilisha kwa kuweka lahaja katika hao wanazuoni. Ama kubadilisha kilma, wako wamezojawizisha Kama mmoja ni Abdullah ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anena waweza mahala pa azizun hakim kaweka alimun khabir, hakuna mushkil, waweza, na nitakuya kuyaonesha kwa dalili zitu kama hizi. Ama kuhusu kuongezwa, ziko hadithi katika zitabu za Kishia na zitabu za Kisunni zinaonena kwamba kumefanywa nini, kumeongezwa. Ama kuhusu kupunguzwa, atahrifu binaqs, pia ziko hadithi katika zitabu za Kishia na katika zitabu za Kisuni zinaonena kwamba Qur'ani imepunguzwa. Hayo kwa ufupi, ndugu zangu, ni kuhusu zigawanyo za tahrifi, na zote hizi zalenga kupotoa Qur'ani. Hizi zawanyo zingi nilizozieleza ziko kwa ndugu zetu Masunni, lakini wao wataka kudai hizi haziko kwenye sehemu ya tahrif. Wao wakizungumza tahrif hutukua chawanyo cha mwisho, cha kwanza na cha pili, yani nakusudia cha kwanza na cha pili za mwisho zaidi, yani tahrifu biziada wa tahrifun bin nuqsan, kwamba imeongezwa au imepunguzwa. Na hii sio peke yake tahrif. Kuya kulisoma tamko sio namna lilosomwa na liloteremshwa na Mungu ni tahrif. Kuya kubadilisha kilma ukaweka kilma kingine ni tahrif. Kuya kubadilisha lahaja mahala paqa ukanena ga ni tahrif, mahala pajaa ukanena ga ni tahrif, mahala padhali ukanena za ni tahrif. Na wako wamezonena ufahamu maneno kama haya. Nataka kufungua huu mpira ili mtu akisimama kupaka watu madoa aweze kuyayua madoa yaliyoko kwake ni mingi sana, na nitazirudia hizi kimoya baada ya kimoya, na nikitoa ushahidi katika kila ninachokizungumza. Kwa hivyo mpaka hapa tumeelewa nini maana ya tahrif katika lugha, nini maana ya tahrif katika istilah, na ni zingapi zigawanyo za tahrif. Nukta nyingine, hii nukta nyingine lengo langu kuieleza ilikuwa nataka kuiruka, lakini haya maneno tuyazungumzao ndugu zangu, tumesongeka, ni hatari, kwa sababu leo wapinzani wa Kiislamu wakiipata nafasi kama hii, ikiwa sisi mashia na masuni tutaketi tutupiane, nyinyi mwanena Qur'ani haimo na sisi tuwajibu nyinyi ndio mwanena Qur'ani haimo. Kwa hivyo kesho tutafute majibu ya kuwajibu makafiri watakapokuwa kutuambia Qur'ani pia haimo, kwa sababu nyinyi nyote mwanena haimo. Maudhui kama haya, lau watu wana akili, yalikuwa ni maudhui yaangaliwe yatajadiliwa vipi, yalikuwa ni maudhui yaangaliwe yataelezwa vipi. Lakini kwa kuwa tumeshambuliwa sana na twapakwa uchafu sana, hatuna budi. Nawaambia nitakazo kuzizungumza zitu zingine kutoka kwenye zitabu za masunni ni zitu ambazo kwamba zaweza kutingisha itikadi za watu, ni zitu zaweza kutia watu shaka kuhusu nini Qur'ani, kuhusu zitabu za kisuni pia zinavyozungumza masala ya nini, ya kupotea kwa Qur'ani na kupotezwa na kufutwa na kusahauliwa baadhi ya aya, nitakuya kuyaeleza. Kwa hivyo ilinibidi kabla ya kuingia kwenye zitu kama hizi, kwa ajili ya kumfahamisha Muislamu anayenisikiza na asekuwa Muislamu anayesikia hapa, ni kwamba imani tulionayo Qur'ani iko thabiti, Qur'ani iko sawa, na niko na dalili za kutosha kwanza za bila ya kuangalia usuni na ushia za kuthibitisha kwamba hii Qur'ani tulionayo ni Qur'ani ambayo kwamba ni kamili, ni Qur'ani ambayo kwamba tuna uthibitisho nayo, ni Qur'ani ile ile aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Dalili ya kwanza ya kuthibitisha Qur'ani hii tulionayo haina tahrif, dalili ya kwanza ni ayatul hifdh. Tukianza na Qur'ani, ni aya iliyoko katika Suratul Hijr aya ya 9 inayotuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio wenye kuihifadhi Qur'ani. Hii aya ya kwanza wanazuoni vingi wameitumia wa Kisuni na wa Kishia kuthibitishia kwamba Qur'ani Ni muhali, haiwezi kupotolewa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ametukua dhamana, ametukua na ahadi kwamba yeye ndiyo aloiteremsha Qur'ani na yeye ndiyo atakao kuihifadhi Qur'ani. Wacha nikupe maneno ya wanazuoni katika kuifasiri aya kama hii. Wanena nini? Al-Alamatu Tabatabai, mwanachuoni wa Kishia, katika tafsiri yake Al-Mizan anena kwamba Qur'ani ni dhikrun hai, ni dhikri iliyoko hai, khalidun, yenye kubaki milele, masunun, yenye kuhifadhiwa, min an yamuta wa yunsa, isife wala isisahauliwe, masunun min aziyadati alayhi, imehifadhiwa isizidishwe, masunun min an-naqsi kadhalika, imehifadhiwa isipunguzwe, masunun min at-taghyir, imehifadhiwa isibadilishwe. Fal aya, Tabatabai azungumza kuhusu ayatul hifdhi hii niloisoma, anena aya tadullu ala kauni kitabillahi mahfudhan min at-tahrifi bijamii aqsamihi, yadulisha wazi kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kimehifadhiwa na taharifi kwa zigawanyo zake zote. Mwanachuoni wa pili katika kuifasiri aya kama hii, Az-Zamakhshari, katika tafsiri yake Al-Kashaf anena wa huwa hafidhuhu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuihifadhi Qur'ani, fi kulli waqtin, katika kila wakati, min kulli ziyada, na ziada yoyote, wa nuqsanin, au punguani yoyote, wa tahrifin, au upotoshi wowote, wa tabdilin, au mabadiliko yoyote, bikhilafi alkutubi almutaqaddima, kinyume na zitabu zilizotangulia hazikuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini Qur'ani imehifadhiwa. Haya ni maneno ya Az-Zamakhshari. Tukia kwa As-Sayyid Al-Khoei katika Tafsirul Bayan anena fa inna hadhihi al-aya dalala ala hifdhi al-Qur'ani min at-tahrif. Anena aya hii au fa inna fi hadhihi al-aya, katika aya hii kuna dalili ya kuthibitisha kwamba Qur'ani imehifadhiwa na masala ya tahrif. Al-Fakhru Razi katika kuifasiri aya hii amekuwa kuinena wa inna nahfadhu dhalika dhikra min at-tahrifi wa ziyadati wan nuqsan. Sisi, Fakhru Razi anena sisi tutauhifadhi dhikri huo utayo, yani Qur'ani, na kuzidishwa na kupunguzwa na kupotolewa na kubadilishwa. Kwa hivyo haya ni maneno ya wanazuoni, na maneno kama haya pia utayapata kwa Al-Faidhul Kashani katika Tafsiru Safi, akifasiri aya kwamba inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ahifadhi Qur'ani na taghyir na tahrif na ziada na nuksan. Yadulisha kwamba Qur'ani imehifadhiwa. Aya kama hii yaonesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametilia mkazo masala ya kuihifadhi Qur'ani isipatikane na upotofu wowote. Na hii kusema ukweli, aya kama hii ayatu dhikri iko wazi kwenye kutuonesha msingi wa qaidatul lutf, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kutuhifadhia, hii ni dini ya mwisho na kitabu hiki ni kitabu cha mwisho. Kwa hiyo aliwajibika Mwenyezi Mungu mimbabil hikma, si maana ya kulazimishwa, ni katika hikma yake aihifadhi Qur'ani, kwa sababu kupotea kwa Qur'ani, kupotea kwa kila kitu, hakuna mtumi mwingine anayekuya, hakuna kitabu kingine kinachokuya kinyume na mitumi walotangulia, kinyume na zitabu zilizotangulia. Dalili ya pili kuhusu masala ya tahrifi al-Qur'an kwamba hayawezekani ni aya katika Qur'ani iliyoko katika suratu Fussilat aya 41 na 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa innahu lakitabun azizun La yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Mwenyezi Mungu aisifu Qur'ani, anena hakika hii Qur'ani ni kitabu chenye nguvu, chenye ushindi, kimezowekwa sawa, kimezostahkimiwa kisawa sawa. La yatihi albatil, Qur'ani haiwezi kuiliwa na batili. Min baini yadayhi wala min khalfihi, mbe wala nyuma. Tanzilu min hakimin hamid. Ayunu ni wahi, ni materemko ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hii ambayo tunaweza kuiamkua ni ayatu nafyi albatili anil Qur'an, iko wazi sana katika kuonesha kwamba Qur'ani haiwezi kupotolewa, kwa sababu kupotolewa ni sehemu katika sehemu za batil. Kutiwa kitu kisokuwa katika Qur'ani itakuwa ni sehemu katika kutiwa batil katika Qur'ani, kwa sababu batil ni kisokuwa haq, batil ni kisokuwa chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-Sayyid al-Khoei katika Tafsiru al-Bayan anena faqad dallat hadhihi al-ayatu al-karima, imedulisha aya hii ala nafyi al-batil, kwa kukataa batili bijamii aksamihi, kwa zigawanyo zake zote, anil kitabi, katika Qur'an. Haiwezi Qur'ani kuingiwa na batil. Kisha akatwambia Sayyid al-Khoei, wala shubhata fi anna at-tahrifa min afradi al-batil, na hakuna shaka wala udangamanifu wowote kwamba suala la tahrif ni katika sehemu ya batil, kwa hivyo itakuwa haiwezekani kuingia katika Qur'an. Hii ni dalili ya pili. Tukia katika dalili ya tatu ya kuthibitisha tahrifu al-Qur'an kwamba haikupatikana katika Qur'an, yani ya kukanusha, usawa zaidi ni nene namna hiyo, ni masala ya i'jazi na tahaddi. Na kusudia kwamba Qur'ani ni miujiza, na Qur'ani katika miujiza yake imetahaddi, imechallenge watu, ikawaambia watu, ikiwa nyinyi mwaikataa hii Qur'ani, ikiwa nyinyi mwaona Qur'ani hii haitoki kwa Mwenyezi Mungu, imetoka kwa Bwana Mtume ndio aloitunga, ni uzushi. Mwenyezi Mungu akiwaambia basi nyinyi tungani yenu. Tukisoma aya, Mwenyezi Mungu atuambia qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Lau majini walikusanyika na binadamu ili waete Qur'ani kama hii, Mwenyezi Mungu atuambia hawawezi kuweta Qur'ani mfano wa hii hata wakisaidiana baadhi yao na baadhi. Katika Suratul Baqara pia Mwenyezi Mungu atuambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithli, ukiwa nyinyi mna shaka na hii Qur'ani tulomteremshia mja wetu, kwa hivyo eteni sura tu moya mfano wake. Sasa ikiwa Qur'ani ya tu challenge sisi wanadamu, ya wa challenge hususa wale makafiri, ikiwa wao wanashaka na Qur'ani, waete sura tu moya mfano wa Qur'ani, aya tu mfano wa Qur'ani, ni kwamba hawawezi kuweta. Kwa hivyo unaposema kwamba Qur'ani imepatikana na tahrif, ni maana kumeingia maneno yasokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Na kukiingia maneno yasokuwa ya Mwenyezi Mungu ni maana kuna wanadamu wameweza kutunga mfano wa Qur'an, na ikiwa kuna wanadamu wameweza kutunga mfano wa Qur'an, kwa hivyo itakuwa challenge ya Mwenyezi Mungu imeanguka, tahadi ya Mwenyezi Mungu imeanguka, ahdi ya Mwenyezi Mungu kwamba majini na binadamu hawawezi kuleta mfano wa Qur'an imeanguka. Wa hasha lillah, alinenalo Mwenyezi Mungu halianguki. Mwenyezi Mungu ametuhakikishia kwamba binadamu na majini wakaketi pamoja hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani hata aya moja. Kwa hivyo vipi utakuja kunambia leo kwamba kumewezwa kutiwa kisichokuwa katika Qur'ani ambacho hakitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Dalili ya nne ya kukanusha tahrifi al-Qur'an ni dalilu al-ardh kama wanavyoita. Kuna hadithi nyingi zimezopokewa kutoka kwa masuni na kwa mashia Hadithi kama hizi zatuambia kwamba sisi tukipokea hadithi yoyote kutoka kwa Mtume au tukipokea hadithi yoyote kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait, tuzipime na Qur'ani. Tuifanye Qur'ani ni mizani ya kuzikubali hadithi au kuzikataa. Ikiwa hadithi itakubaliana na Qur'ani tuikubali, ikiwa hadithi itagongana na Qur'ani tuikatae. Mfano, hadithi inayopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mtume atuambia takthuru lakumul ahadithu ba'di, zitakuwa nyingi hadithi kwangu mimi baada yangu kwenu nyinyi. Utaanza kunenwa qala Rasulullah qala Rasulullah kwa wingi. Fa idha ruya lakum anni hadithun, mukipokelewa hadithi kutoka kwangu mukaambiwa qala Rasulullah, fa'ridhuhu ala kitabillah, kwanza itukueni hiyo hadithi kisha muipime muiaridhi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fama wafaqa kitab Allahi faqbaluhu, inaoafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu ikubalini. Wama khalafa hu farudduhu, au wama khalafa kitab Allahi farudduhu, na inaopingana inaokhalifiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu hiyo irudisheni. Hii ni hadithi ya Mtume. Mfano wa hii amepokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam akinena, kullu hadithin la yuwafiqu kitab Allahi fahuwa zukhruf, hadithi yoyote isokubaliana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, inayogongana na maneno ya Mwenyezi Mungu ni upuzi hadithi kama hiyo, ni urongo hadithi kama hiyo. Kama katika riwaya nyingine nasema lam naqulhu, sisi hatukuinena hadithi kama hiyo. Sasa riwaya kama hizi, hadithi kama hizi zimepokewa na masuni na mashia, zimepokewa kwa Ibnu Abbas, kwa Ibnu Mas'ud, kwa Abi Bakar, kwa Ubay bin Ka'ab, kwa Muadh, pia zimepokewa kwa al-Imamu Sajjad na al-Imamu Sadiq alayhi salam. Utazipata hadithi kama hizi katika Sunanu Darimi wal-Musannaf lis-San'ani, Jami'u Bayani al-Ilmi, Uyun al-Akhbar li Ibn Qutayba, Hilyatu al-Awliya wal-Kafi na zitabu zingine. Sasa hadithi kama hizi ni moya katika hadithi zinaothibitisha kwamba Qur'ani haiwezi kupotolewa, kwa sababu lau ilikuwa hii Qur'ani imepotolewa upande wa kwanza, ina maana kuna aya zilizoko katika Qur'ani hazina uhakika ni aya au si aya, zatoka kwa Mungu au hazitoki kwa Mungu. Vipi mizani ikiwa ina shaka tutaweza kuhakikisha kinachopimwa? Ikiwa sisi tumeambiwa tukitaka kujua hadithi ya ukweli na ya urongo tuende kwenye Qur'an, ikiwa na Qur'ani pia haiaminiki, itaweza vipi Qur'ani kutufafanulia? Kwa hivyo mizani ni lazima iwe sawa ndiyo iweze kutufafanulia na kile kinachopimwa kiko nini, kiko sawa. Hii ni upande wa kwanza. Upande wa pili, hadithi hizi zatuonesha wazi kwamba kila hadithi inayokuja kutuambia Qur'ani imepungua yagongana na nini? Na Qur'an, kwa sababu Qur'ani imetuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani imetuambia la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Ikiwa kuna hadithi ya nena Qur'ani imepungua, tayari hiyo ni hadithi yagongana na Qur'an. Na Mtume atuambia fama wafaka kitab Allahi faqbaluhu wama khalafa kitab Allahi farudduhu. Kwa hivyo hizi pia ni hadithi ambazo kwamba zatuonesha wazi sisi kwamba Qur'ani haikupotolewa. Na kwa ajili ya kuyatilia nguvu maneno yangu na kwa ajili ya kuwafahamisha wasikilizaji wanazuoni wa Kishia wanena nini, ningependa kunakili maneno ya Al-Faidhul Kashani, ambao pia ni mwanachuoni mmoja huyu husingiziwa kwamba yeye adai kwamba Qur'ani imepotolewa. Lakini tumsikize Faidhul Kashani katika Tafsiru Safi anena nini kuhusu hizi hadithi za ardhul hadithi ala kitabillah. Anena waqad istafadha ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, imepokewa kwa wingi kutoka kwa Mtume wal aimma na maimamu, hadithu ardhi al-khabari al-marwi ala kitabillah. Hizi hadithi za kutuamrisha sisi kwamba hadithi tusizikubali isipokuwa tuzipime kwa nini? Kwa Qur'ani. Litulama sihhatuhu, ili zipate kujulikana ni sahihi, au fasaduhu, au zipate kujulikana ni nini? Ni fasid. Fa idha kana alquranu alladhi biaidina, Kashani anena ikiwa hii Qur'ani iliyoko mikononi mwetu muharrafan, imepotolewa, Fama faidatu al-ardhi, kuna faida gani ya kuambiwa sisi twende tukazipime hadithi? Sikizani uzuri maneno ya Faidhul Kashani. Ikiwa Qur'ani ndio kipimo, Faidhul Kashani anena, cha kufahamu usahihi wa hadithi, na ikiwa tutanena Qur'ani imepotolewa, ni maana hadithi hizi hazina maana na hizi hadithi zimesihi. Kwa hivyo tufanye iye. Faidhul Kashani atuambia hadithi hiyo ni wajibu ziwato hizi hadithi, kwa sababu na tuhukumu kwamba hadithi kama hizi ni fasid, hazifai kutumiwa, au tuziawili, yani tuzitafutie tafsiri ambayo kwamba haitopekea kugongana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dalili ya nne ya kukanusha tahrifi al-Quran ni zile hadithi zilizokuwa kutuambia sisi tusikubali hadithi kuifuata mpaka kwanza tuipime na Qur'ani, na Qur'ani iwe ndio mizani, na ikiwa Qur'ani ni mizani lazima Qur'ani iwe sawa. Lau haitokuwa sawa itakuwa haina maana. Dalili ya tano ni zile hadithi zilizokuya nyingi sana kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, kutuamrisha sisi tushikane na Qur'ani nyingi sana, ambao moja katika hadithi hizi ni hadithu Thaqalain. Hadithi zimezokuja kutuambia sisi tutamassak, tushikane na Qur'ani, tutukue hidaya kutoka kwenye Qur'ani na uongofu kwenye Qur'ani. Hadithi kama hizi zadulisha kwamba Qur'ani iko salama. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, lau ilikuwa Qur'ani imebadilishwa, yani lau tukubali tahrifu, tukubali kuondoshwa aya, tukubali kuwekwa aya nyingine, tukubali kuondoshwa maneno ya Mungu kutiwa maneno ya binadamu, itakuwa maana yake sisi twenda kushikana na kitu sicho. Itakuwa maana yake Mwenyezi Mungu atupeka kwenye kitu kisokuwa na uongofu, na yeye ametuahidi kwamba hiki ni cha uongofu. Alipotwambia inni, au Mtume alipotwambia inni tarikum fikum athqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu. Tukishikana na Qur'ani, tukishikana na Ahlul Bait hatupotei. Na maana ya kwa Qur'ani imepotolewa, hakuna tena dhamana ya usalama. Kwa hivyo ni lazima Qur'ani iwe iko sawa. Pili, hadithi ya kushikamana na Qur'ani yamaanisha kwamba Qur'ani imehifadhiwa, kwa sababu lau ilikuwa Qur'ani ya kuhifadhiwa, yeo hakuna huja ya fiqihi katika Qur'ani. Kwa sababu yeo wakati wanazuoni watakapokutoa kufanya istinbat, kutukua hukumu zao, ahamu masdari ni Qur'an, masdar muhimu ya kwenda kutoa hukumu ni Qur'an. Ikiwa Qur'ani imepunguzwa, Qur'ani imeongezwa, Qur'ani imetezewa, kutakuwa na uhakika gani aya unayoishika wewe kutoa hukumu ndiyo inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Pamoja na kuwa hadithi zatuambia sisi tutamasak na Qur'ani, turudi katika Qur'ani, tutukue hukumu zetu kwenye Qur'ani. Kwa hivyo hadithi kama hizi zinaufupisha na kutueleza masala ya kwamba Qur'ani ndio mwongozo wetu na lazima sisi tuifuate Qur'ani. Pia nazo zachangia mchango mkubwa kutufahamisha sisi kwamba Qur'ani haikupotolewa. Dalili ya sita ambayo ni dalili ya mwisho hii ndio wakusanyia na ndio dalili muhimu, ni hadithi za kutoka kwa maimamu wa Ahlul Bait zinaothibitisha ima wazi au kwa kushiria kwamba Qur'ani iliyoko ni Qur'ani ya sawa sawa, haikupotolewa, haikuzidishwa na hakuna upungufu wowote. Pengine mwenye kusikia maneno kama haya atashtuka yao, kwa sababu tuliambiwa kama nyinyi hamukubali tahrifi al-Qur'an, tupeni hadithi hata moya katika kitabu chochote, hata kama ni dhaifu, inaonena kwamba Qur'ani hii tulionayo ni Qur'ani kamili. Kwa hivyo mimi nitawatolea leo hadithi takriban 4. Hadithi ya kwanza iko katika Raudhatul Kafi, amepokewa al-Imamu al-Baqir alayhi salam, na nimetangulia kuisoma nyuma hii hadithi. Imamu al-Baqir Aliulizwa kuhusu Qur'ani na kuhusu wapinzani, je, wameipotoa Qur'ani na wameipotoa vipi? Al-Imamu al-Baqir akajibu akanena, wakana min nabdhihim alkitaba, ilikuwa katika kule kupanyongo kwao Qur'ani, katika kule kukitupa kitabu nyuma ya maungo yao, an aqamu hurufahu, ni kwamba wao wapinzani harufu zake wamezidhibiti sawasawa, harufu zake wamezihifadhi sawasawa. Waharafu hududahu, lakini mipaka ya Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani wakaifanya nini? Wakaipotoa. Fahum, Imam al-Baqir anena, fahum yarunahu wala yaraunahu, wao wanabidii ya kuitunga, kuipokea, kuihifadhi, lakini hawaitungi kuifuata mambo yake. Hii hadithi ya al-Imam al-Baqir iko wazi katika kuthibitisha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba harufu za Qur'ani zimehifadhiwa, hazikupotolewa. Kitu cha pili ni kwamba tafsiri ya Qur'ani imefanywa nini? Imepotolewa. Kwa hivyo al-Imam al-Baqir athibitisha tahrif ma'nawi, akanusha tahrifun lafdhi, kwamba hilo halikupatikana. Mwenye kutaka kuiona hadithi kama hii ende katika Raudhatul Kafi, ataipata juzu ya 8 ukurasa 53. Hadithi ya pili iko katika Usulul Kafi juzu ya kwanza 286 ukurasa. Hii imepokewa kutoka kwa Abu Basir. Abu Basir anena, saaltu Sadiq, nilimuuliza Imam Sadiq alayhi salam, ilikuwa amesoma ile aya atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Baada ya kuisoma aya kama hii, Abu Basir akamuuliza Imam Sadiq, ma baluhu lam yusammi aliyan wa ahla baitihi, mbona Ali hakutayo kwa ina? Yani akusudia kwa nini Qur'ani haikutaya maina ya ahli albayt, ikiwa ilikuwa yakusudia ulil amri ni ahli albayt, ikiwa ilikuwa yakusudia makhalifa baada ya mtume ni ahli albayt, kwa nini kusteremke aya? Auliza huyo Abu Basir, kwa nini kustayo kwa maina? Imam Sadiq amjibu, amwambia inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu nazalat alayhi salat, ameteremshiwa swala katika Qur'ani, akaambiwa wa aqimu salat, lakini Qur'ani walam yusammi lahum thalathan wala arba, haikuambiwa ni raka tatu wala raka nne. Hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi fassara lahum dhalika, mpaka mtume ndio alikuwa kuwafasiria hilo. Sasa hadithi kama hii ukiisoma kwa utaratibu wamkuta Abu Basir au na ajabu, mbona Qur'ani haikutaya maina ya nani? Ya Ali. Mbona Qur'ani haikutaya maina ya Ahlul Bait? Imamu Sadiq amwambia ndiyo haikutaya, kwa sababu hata sala pia haikutaywa ni raka ngapi. Hiyo ni mambo ya mtumi kubaini. Sasa hadithi kama hii, lau zilikuwa zile hadithi za tafsiri, za tahrifi zinaotolewa kwenye zitabu zetu zinenao kwamba kuna maina ya nani? Ya maimamu yameondoshwa kwenye Qur'ani, kuna maina ya Ali yameondoshwa kwenye Qur'ani, Imam Sadiq angemwambia Abu Basir kwamba la, kumetajwa lakini jamaa wamefanya nini? Wameondosha. Lakini tumkuta al-Imamu Sadiq amekubali kwamba maina ya Ahlul Bait na ya Imam Ali hayakutajwa, ambao tutakapokuwa kwenye mashia na tahrif tutakuta kwamba hadithi nyingi zinazotegemewa kuambiwa sisi twadai tahrif ni zile zinazotaja maina ya nani? Ya Ali. Mathalan, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka fi Ali, au mathalan aya nyingine alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka bi Ali. Utakuta ni zitu za maina ambao hadithi yakanusha kwamba maina hakuna katika Qur'an. Tatu, hadithi imepokewa na Ash-Sheikh Al-Mufid katika kitabu Al-Irshad ukurasa 365. Vile vile hadithi hii imepokewa katika Biharul Anwar, imepokewa kwa riwaya ya Jabir. Sheikh Mufid ameipokea kwa riwaya ya Jabir an al-Imam al-Baqir alayhi salam qala idha qama qa'imu ali Muhammad daraba Allahu fasatita liman yuallimu Au dharaba fasatita liman yuallimu an-nasa al-Quran ala ma anzala Allahu azza wa jalla fa as'abu ma yakunu ala man hafidhahu al-yawm li'annahu yukhalifu fihi at-ta'lif. Hizi hadithi ni muhimu sana tuzielewe zanena nini. Hizi hadithi zajulikana ni nyingi kwa hadithul fistat au riwayatul fistat. Hadithi hizi zazungumzia masala ya Imam Mahdi atakapokuya, ajala Allahu ta'ala farajahu, ambao katika kutukanwa mashia sana kuhusu masala ya tahrif ni kwamba hoyo muhudi atakapokuya atatoa hoyo hono msahafu wao, atatoa hiyo Qur'ani yao nyingine. Sasa tumsikize al-Imam al-Baqir aueleza msahafu wa Mahdi utakuwa vipi, utakuwa tofauti na hunu au utakuwa sawa na hunu? Na ukiwa utakuwa tofauti na hunu, ni tofauti gani itakayokuweko? Anena al-Imam al-Baqir, idha qama qaimu ali Muhammad, atakapokusimama mwenye kusimama katika ali Muhammad, yani al-Imam al-Mahdi, dharaba fasatit, atapiga makhaima. Kwa nani? Liman yuallimu an-nasa al-Quran, atawaekea, atataua watu wafundishe watu Qur'ani. Vipi? Ala ma anzala Allah, vile alivyoiteremsha nani? Mungu. Imam Baqir anena fa as'abu ma yakun, watapata tabu mno siku hiyo kuihifadhi Qur'ani wale waliohifadhi yeo. Wale waliohifadhi yeo Qur'ani kwa Imam Mahdi watapata tabu nne mno sana. Ni vipi? Itakuwa nyingine? La, aendelea kunena fa as'abu ma yakunu ala man hafidhahu, uzito itakuwa kwa ule aliohifadhi al-yawm yeo. Kwa nini Imam Baqir afasiri? Li'annahu yukhalifu fihi at-ta'lif, kwa sababu mtungo wa Imam Mahdi uko tofauti na mtungo huu, yani mpangilio wa sura, mpangilio wa nini? Wa sura. Na hii tutakuja kuieleza kwa urefu kwenye msahafu wa Imam Ali. Msahafu wa Imam Ali ulikuwa umepangwa kwa tartibu nuzul, sio taratibu hii imezopangwa na khalifa watatu Uthman ibn Affan. Kwa hivyo al-Imam al-Baqir athibitisha kwamba Qur'ani ya Imam Mahdi haitofautiani na Qur'ani hii isipokuwa katika nini? Katika mpangilio wa sura. Ile yaweza kuwa sura ya kwanza ni Iqra, sura ya pili ni Ayyuhal Mudaththir, lakini Qur'ani ni ile ile. Haya maneno utayapata katika kitabu al-Irshad kama nilivyowaambia, peji ya 365 cha Ash-Sheikh al-Mufid. Hadithi nyingine yatoka kwa al-Imam al-Hadi inaothibitisha kwamba Qur'ani hii haikupunguzwa wala haikuongezwa. Al-Imam al-Hadi katika kitabu kiamkuliwacho Tuhfa al-Uqul ukurasa 341, kitabu cha Kishia, aliandikiwa barua kuulizwa masuala baadhi ya mambo ya itikadi, akajibu ile barua kama ilivyopokewa kwenye kitabu. Katika maneno alionena, alinena i'lamu rahimakumullah, aliwaambia wale waliomwandikia barua, yuani Mungu awarahamu, inna, kwamba sisi, yani yeye al-Imamu al-Hadi, nadharna fil athar, tuliangalia katika hizi hadithi, wa kuthrati ma jaat bihi al-akhbar, na habari nyingi zimezokuya za kutoka kwa Mtume, fawajadnaha inda jamii man yantahilu al-islama la takhlu min ma'nayain, tukazipata hadithi kwa Waislamu wote wote wanaodai Waislamu ziko sampuli mbili, imma haqqun fayuttaba, kuna hadithi ni kweli zifuatwe, wa imma batilun fayujtanab, kuna hadithi ni urongo. Yani Imamu al-Hadi asema kuhusu hadithi zilizoko mikononi kwa Waislamu kuna grupu ngapi? Mbili. Kuna hadithi ni kweli zatoka kwa Mtume, ni haki zifuatwe, kuna hadithi ni batil. Akaendelea, waqad ijtama'at al-umma, lakini umekusanyika umma wote wa Kiislamu, qatiba la ikhtilafa bainahum, hakuna khilafu baina yao, anna alqur'ana haqqun la raiba fihi inda jamii ahli alfiraq. Anena umma kuhusu Qur'ani hauna tofauti kwamba Qur'ani ni haki, haina shaka, ndio hii iliyoko kwa mapote yote ya Kiislamu. Kwa hivyo mwangalie al-Imamu al-Hadi kwanza ajibu kuhusu hadithi. Hadithi asema zote si sawa, kuna hadithi ni haki, kuna hadithi ni nini? Ni batil. Kuna hadithi zitafuatwa, kuna hadithi zitupwe, lakini mgawanyo huu kwenye Qur'ani Hakuna. Hasema Qur'ani yote ni haki kwa sababu umma wa Kiislamu wote umekusanyika kuhusu Qur'ani hii tulionayo. Kwa hivyo hii ni dalili ambayo kwamba iko wazi kutoka kwa al-Imam al-Hadi, utaipata katika kitabu cha Tuhfa al-Uqul ukurasa wa 341. Hizi kwa ufupi, nyingine nimeziwata katika hadithi zinazotoka kwa maimamu wa Ahlul Bait, imma saraha au ishara zinaashiria kwamba Qur'ani tulionayo ni Qur'ani ya sawa. Na kama nilivyokuambia, waweza kuzipata katika kitabu al-Irshad, kitabu al-Kafi, kitabu Tuhfa al-Uqul, Rawdatul Kafi, Biharul Anwar. Sasa mpaka hapa kwa ufupi tumeweza kupata dalili takriban 6 zinaothibitisha kwamba Qur'ani hii tulionayo haina shaka, ikiwa ni kutoka kwenye aya za Qur'ani, ikiwa ni kutoka kwenye hadithi za Mtume, ikiwa ni kutoka kwenye hadithi za maimamu wa Ahlul Bait. Na kuna dalili nyingine nimeziwata, ima kwa kutunga wakati au kwa ugumu. Mathalan, kuna dalili akli imezoelezwa, kuna masala ya tawatur kwamba Qur'ani ni mutawatir, ni meiwata. Kuna waqi' tarikhi, dalili ya kitarikhi ambayo wanazuoni wengi wameitumia kuthibitisha kwamba Qur'ani ni hini hini. Dalili kama 3 4 nimeziwata hapa. Tumeweza kufahamu nini maana ya tahrif, zigawanyo za tahrifi. Tumeweza kufahamu dalili za kukanusha tahrifi kutoka kwenye Qur'ani na kutoka kwenye Sunna. Hapa tutakuwa tumeweza kumaliza sehemu ya kwanza ambayo nimeamkua ni madkhal, na ni pengine ni sehemu yaweza kuchokesha kwa mwenye kusikiliza, lakini tutaweza kuiita ni sehemu ya kuasisi misingi muhimu sana ya kuweza kuingia kwenye sehemu itakayokuwa. Sasa tumebakishwa sehemu mbili zimebakia, na hizi ndio muhimu na ndio mazungumzo yako hapa. Sehemu ya kwanza tutaiamkua katika zilobakia, yani ambayo itakuwa ni ya pili na ya tatu. Sehemu ya kwanza tutaiamkua ni ashiatu wa tahrif. Katika sehemu hii tutazungumza mambo yafuatayo. Kwanza tutazungumza msimamo wa wanazuoni wa Kishia kuhusu suala la tahrifu al-Quran, wanena nini? Pili, tutazieta hadithi zote takriban au kwa jumla ziliyoko katika zitabu za Kishia zinaozungumzia masala ya tahrif, na tuziangalie zazungumzwa vipi na wanazuoni wamezijibu vipi. Tatu, tutazungumza masala ya mushafu Ali wa mushafu Fatima, msahafu wa al-Imamu Ali na msahafu wa Sayyidatina Fatima alayha salam. Nne, tutazungumza masala ya tahrif kwa ghulati Shia, wale waliotoka kwenye ushia wanaoitwa ghulat, na nitawaeleza wakati hono ni nani ghulat, na je mashia wawaangalia ghulati sampuli gani. Tano, tutazungumza katika ushia na tahrif wale wachache wawili watatu katika wanazuoni wa kishia wa ikhbariyin walodai kwamba Qur'ani imepatikana na tahrif. Na ili niwe wazi zaidi, tutamzungumza Ni'matullahi al-Jazairi, tutamzungumza na Ash-Sheikh An-Nuri, na tutakizungumza kitabu kiamkuliwacho Faslul Khitabi fi Tahrifi Kitabi Rabbil Arbabi. Kwa urefu tutakiweka uwandani, tutaangalia wao wanena nini na dalili walozitumia za kina nani, na wanazuoni wa kishia walimpokea vipi Ni'matullahi al-Jazairi na walimpokea vipi Ash-Sheikh An-Nuri. Sita, katika ushia na tahrif tutazungumza ushahidi kutoka kwa baadhi ya wanazuoni wa Kisunni wanaowatetea mashia na wanaothibitisha kwamba suala la tahrifi al-Quran ni kisingizio kinachopekwa kwa mashia. Mpaka hapa tutakuwa tumeweza kuifunga sehemu ya ushia na tahrifi al-Quran, na ni mambo marefu. Hapa tutakwenda sehemu ya pili iliyobakia, itakuwa ndio ya tatu.
Tutaingia kwenye masala ya Ahlus Sunna wa Tahrif, masunni na suala la kuharif Qur'an. Hapa tutazungumza nukta zinazofuatia. Nukta ya kwanza, tutazungumza kwanza msimamo wa wanazuoni wa Kisuni kuhusu suala la tahrif. Nukta ya pili, tutazieta riwaya zilizoko katika zitabu za Kisuni zinaodulisha tahrif. Na hapa ndipo mahala ambapo nitasimama sana, kwa sababu hawa mara nyingi hutaka kufunga watu mato. Ukiwataia tahrifi wao huruka kwenye ayatul rajmi na ayatul radhaa. Lau itakusanywa kwa takikana misahafu mitatu zaidi ya msahafu tulionao sisi leo, si masala ya aya mbili wala aya tatu. Tatu, tutazungumza misahafu ya masahaba yote na namna ilivyokuwa ikikhtalifiana na namna ulivyokuwa kila msahafu ni tofauti na msahafu mwingine. Kisha tuwaambie, watueleze ni vipi mambo kama haya, kwa sababu yeo mtu akisikia kuna msahafu wa Ali, kuna msahafu wa Fatima, husimamishwa kiama kukasauliwa kila kitu, lakini hawajui kwamba kuna mushafu wa Aisha, hawajui kwamba kuna mushafu Hafsa, hawajui kwamba kuna mushafu wa Abdullah bin Zubair, kuna mushafu wa Ibn Mas'ud, kuna mushafu wa Ubay bin Ka'ab, kuna kitabu hasa kimetungwa na mwanachuoni wa Kisuni chaitwa Al-Masahif. Ndani huelezwa misahafu ya nani? Ya masahaba na ikhtilafu za kila msahafu. Haya tutakuja kuyaeleza, tusiyakimbilie mambo. Nne, katika usuni na ukosoaji tutakuja kuzungumza masala ya qiraat na tuoneshe kwamba kuna ziraa ni sampuli ya tahriful Quran na kuipotoa Quran, yatakuwa kwa urefu. Tano, katika usuni na ushia tutakuja kuzungumza masala ya kukusanywa Qurani, jamul Quran, masala ya usuni na tahriful Quran, tuoneshe zile tarikhi na sampuli ilivyoelezwa Qurani kukusanywa inavyotuonesha kwamba Qur'ani imepotolewa. Vile walivyoeleza Qur'ani imekusanywa na maswahaba ndivyo inavyoeleza Qur'ani imefanywa nini? Imepotolewa. Haya yatakuwa kwa urefu. Sita, tutakuja kuzungumza masala ya nasakh. Ni nini naskhi na ni nini maana ya naskhi tilawa, na kwa nini wanazuoni wa Kisuni wakazua suala la naskhi tilawa, na hili lina msingi gani? Mwisho tutakuja kukizungumza kitabu Al-Furqan kilotungwa na mwanachuoni wa Kisuni cha kuthibitisha kwamba Qur'ani imepotolewa. Kitabu Al-Furqan kiliandikwa na mwanachuoni wa Kimisri 1948 ndani ya Misri, lakini wanazuoni wakapiga mayowe na serikali ya Misri na Azhar wakakipigia marufuku hichi kitabu, na si rahisi kukipata tena. Tutakuja kukizungumza Furqan, tukiweke kwenye mizani na Faslul Khitabi, kisha tuoneshe hili la huku na hili la huku, na tukirusha majiwe tuyarushe kwa pamoja. Na mpaka hapa ndio itakuwa mimi nimeweza kuikamilisha hii bahthi ya tahrifi al-Quran. Narudia, ikiwa tunataka kufahamu ukweli wa mambo, ikiwa tunataka kuyaandama mambo mpaka mwisho, yataka subra, hayataki mizozo, yataka kusikizwa dalili. Kwa hivyo haya ni mambo yatakuwa ni marefu na tutajaribu kukaza pumzi tuendelee, hata kama tutatoa harakati nyingi, lakini tuhakikishe kwamba mtu ameweza kufahamu tatizo hili la tahrifi al-Quran na ngoma hii inaopigwa kila siku, ili watu waweze kuona huku na huku. Hunu ni wakati Waislamu wataka kujengwa imani. Hunu ni wakati Waislamu wataka kupoa yanaowahusu zaidi katika matatizo yao, lakini anayepigwa ni lazima ajikinge, hususa katika kupigwa kule kukiwa kwa mtia athari na kwa muumiza na kwa jenga chuki kwa watu na watu wafahamu makosa. Kwa hivyo lengo letu ni kujieleza na kuwafahamisha kwamba yaliyoko huku na kule yako, ikiwa nyinyi mumeyajibu na sisi tumeyajibu, ikiwa ni kuyanyamalia tuyanyamalieni sute, na ikiwa ni kuyazungumza basi tutazungumza mingi na mengine yatakuwa ni hatari. Mpaka hapa nitasimama nikitarajia tutapambana tena katika halaka ya pili ambayo itakuwa ni ushia na tahrif.
Kisha tutakwenda katika halaka ya tatu ambayo itakuwa ni usunni na tahrif. Na sina budi kumaliza mazungumzo yangu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimwambia Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.